Asante sana Wakenya wenzangu. Nimesikia wengine wanalalamikanga ati nitoe macho ine waone sura yangu. Ndio hii sura hii mbaya. Sura ya kazi.
Kama sura ya mimba ya panya, si ndio?
Kwa majina najulikana Rivon Otieno Owiti, Migori County, Awendo constituency. Na siku ya leo vile ndugu yangu ametoka hapa amesema tuko na matanga, hakika tuko na matanga. Tuko na matanga, tutaenda tuko na uchungu sana. Na hiyo bodi imeletwa mpaka kwa bunge la Jacaranda. Ruto umelaani nchi. Ruto umelaani nchi. Wewe na Gachagua. Gachagua ile siku ulisema ya kwamba utolewe mpaka manguo ulambe uangaliwe matako. Hiyo ndio siku ulilaani nchi. Leo wacha nikwambie kama hukujua. Huwezi sema wewe mtu mzima mwenye una akili unajisema wewe unajiita wewe ni deputy. Unasema maneno kama hayo kwa mdomo yako. Na place unaiongelea pia uangalie unaiongelea wapi. Stupid. Idiot. Son of a bitch. Mr. Ruto, nataka nikwambia kwamba hii Kenya hauta peleka vile wewe mwenyewe unataka. Mimi hata nikikufa saa hii, nililaaniwa na babangu, aliniambia ukianza kitu imalize. Nilianza siasa na lazima niimalize. Lazima nitetee haki ya mwananchi. Kama damu yangu nitakutoa hapo kwa hiyo kiti. Nimekubali hiyo damu imwagike utoke hapo. Nataka niwaambie Raila Amolo Odinga kama president of hii nchi ya Kenya, wacha kushitashita. Hizo siku ulipeleka ni mingi. Wananchi wanakufa. Saa hizi Nairobi, lini ulisikia Jacaranda mnyama imekufa kwa ajili ya njaa?
Njaa hiyo ni njaa.
Yaani mpaka mbuzi ako na njaa anakufa.
Hiyo ni njaa.
Je, binadamu? Na mbuzi alikula mbuzi no.
Hapana, mbuzi ni njaa.
Mbuzi inasemekana ya kwamba mbuzi inasemekana ya kwamba ile siku walikuwa wanatangaza nini matokeo ya rais Chebukati, nywele yako nimesikia imetupwa kwa hii takataka. Mbuzi kakula nywele yako. Kuja uchukue nywele yako, ite madaktari wa postmortem. Wafanyie mbuzi postmortem, uchukue nywele uende kwa kichwa, uweke kwa kichwa yako. Akili ni nywele. Kwa hivyo nataka niwaambie Wakenya wenzangu, Raila Amolo Odinga ametoka na sisi wenyewe pia tumetoka kama watu wa Azimio. Na vile tumetoka hatutarudi nyuma kamwe. Tumechoka na hii maisha. Tumechoka kuteswa. Sisi si watu wa Farao. Bwana, hii nchi si ya nchi ya Farao. Hiyo udikteta Moi alikuwa nayo, Amin Dada alikuwa nayo huko Uganda, wewe pia unataka kutuletea hapa Kenya. Who are you? Wewe ni nani? Wewe ni nani Ruto? Wewe ni nani? Nataka niwaambie wana Kenya kwamba Raila Amolo Odinga akisema hiyo siku 11 imebaki, mimi niko ready na nimejitayarisha. Niko full combat. Na ngoja tu firimbi. Ikilia tu, hata saa hii ikilia. Hizi vitu za mila nitawarudishia na wanipate hapo nikiwa kwa gate. Mimi ndio nitakuwa mbele. Kwa hivyo wapendwa, mtoke tupiganie kwa hii vita. Na watu wenye wanapiga piga mdomo kila saa, tumetengewa, tumetenga, tumetenga. Hizi vitu mnatenga, si mzitoe pia zionekane. Tumetenga bilioni ya pesa. Tumetenga bilioni ya pesa. Nataka niambie wote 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 hawkers wenye wanafanya kazi ya kuuza vitu, mko taabani. Mheshimiwa Ruto ataanza kufanya hawkers yeye mwenyewe. Kwa hivyo mjichunge. Asanteni sana.